Kwake yeye ni jambo la kawaida kabisa kabisa, kwa sababu kwanza nguvu anazo. Hakuna dola yoyote duniani ambayo inaweza ikamtia hatiani. Kawa anawaonea watu, anafanya ufisadi mkubwa katika ardhi. Watu wanamlalamika, wanamuomba Mungu mtu huyo amuondoe. Wakakumbuka siku moja wakakutana na Nabii Musa alayhi salam, na Allah anatuambia wakallama Allahu Musa taklima. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza na Nabii Musa alayhi salam wazi wazi. Wakamuuliza, ya Musa, tunakuomba utuambie, bwana fulani unamjua? Ndio namjua. Anatuonea Musa, unajua, anatuulia watu wetu, anafanya ufisadi. Katuulizie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu amebakiza muda gani kuondoka katika mgongo wa ardhi? Atakufa lini bwana huyu? Anatuonea, angalau tujue. Na Allah yeye ndo anajua kila kitu. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. Allah yeye ndo anajua kila kitu. Kiyama kitasimama wakati gani? Mvua itanyesha wakati gani? Na anajua mzazi amebeba mtoto aina gani, mwema au mbaya, ilmu yote Allah subhanahu wa ta'ala ameizunguka. Nafsi haijui itachuma nini kesho, nafsi haijui itakufa lini, Allah ndo anajua. Wakamwambia Nabii Musa alayhi salamu, katuulizie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu mtu amebakiza muda gani kuondoka katika mgongo wa ardhi? Akatoka Nabii Musa alayhi salam, amekwenda mbele. Nabii Musa alayhi salamu anakutana na mtu mwingine tena, anamuuliza vile vile, Musa fulani unamjua? Namjua, ona anatutesa, anatulia watu wetu. Musa, tunakuomba utakapokwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala akupe majibu, atuambie amebakiza muda gani kufa yule bwana, anatutesa, anatuonea, anatuteka, anatuua. Musa akasema sawa. Ameenda mbele Musa anakutana tena na mtu wa tatu, jambo ndo lile lile. Ona namna lilivyokuwa na uzito, kila mmoja anaumia kwa sababu yuko juu, ni mtu mkubwa, ni bamsa, ana nguvu sana. Na kama tunavyojua wakati ule watu wa Nabii Musa alayhi salam walikuwepo watu wakubwa wakubwa, wana nguvu. Musa akaambiwa vile vile, akasema sawa. Siku imefika, Nabii Musa alayhi salam kaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Turi Sina. Wameongea aliyoyaongea Musa, lakini pia akasema, ya Rab, kuna watu watatu wameniuliza, bwana fulani yule, ya Rabbi, amebakiza muda gani kuondoka katika mgongo wa ardhi ya Rab? Na ndio shauku na hamu ya watu, wakiona mtu wamemshindwa kabisa kwa njia zote na anawaonea watu, wanatamani jambo la mwisho kabisa afe. Na mtu akiwa na maudhi, namna atakavyokuwa na maudhi, labda anataka kuharibu au anataka kuharibu mtaa, anataka kuharibu nchi, anataka kuharibu kitu fulani, akishatekwa akikamatwa anauawa, jambo limezimika. Kwa hiyo kufa, shari ile inaondoka. Ya Rabbi, huyu mtu ataondoka amebakiza muda gani ama miaka mingapi? Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Nabii Musa alayhi salam, huyu bwana amebakiza miaka 300. Akasema sawa. Nabii Musa anaondoka, anarudi, anaenda katika ule mji, Anakutana na mtu miongoni mwa wale ambao waliuliza zile swali.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.